Yaani nimechoka, naomba kwanza sasa.
Hey. Mbona bila taarifa?
Dada, maisha magumu, yani uko sina hata hamu napo.
Lakini si nilikwambia mdogo wangu, wewe kuingia kwenye ndoa bado. Kwa nini mnafuata miemko kwa kuangalia picha za Kihindi? He? Kwa hiyo ulitamani, ulijua yale yote ambayo unaona kwenye picha za Kihindi ndio unaenda kuyakuta mle.
Lakini dada, sawa, nipokee kwanza, sio unaanza kunisimanga.
Lazima nikusimange na lazima niongee kwa sababu nilishakwambia.
Sawa dada, nishakosea. Na mimi nimekuja kwako. Nipokee kwa upendo, ndo kwanza unanisimanga zaidi.
Naanzaje kukupokea kwa upendo kati mimi nilishaongea ukaona unalotaka wewe umelifanya, umekimbilia ndoa kwa miemko yako. Haya, leo umerudi mchana kweupe na begi. Mchana kweupe leo unanirudia mdogo wangu na begi, mimi nakufanyaje? Upendo gani unaoutaka ikati toka mwanzo nilishakwambia kabla hata hujadumbukia. Sasa ushadumbukiza miguu yote miwili. Kuto ukikaa mume wangu mimi, mume wangu mimi, huyo mume wako yake kwa begi lili umerudi sasa. Beba begi rudi kwa mmeo. Beba begi lako, naomba nenda.
Dada,
Naomba uende ukaendelee maadamu ulishayavaa.
sasa dada, nitaenda wapi? Mimi nimekuja kwako.
Wapi? Si nilishakwambia kabla. Madhara na faida ukaamua kudumbukia mapema. Aya, nenda kapambane na ile picha la Kihindi ulilokuwa unalitaka.
Dada, nakuomba.
Naomba usiniletee nani watu hapa mtaani, mimi sina sifa hizo.
Dada.
Hebu nenda taratibu kama ulivyokuja.
Dada, mimi nitaenda wapi? Dada, nifungulie. Dada, nilikokuwa ninakoishi nimefukuzwa. Nimekuja kwako naona nikalia kimya. Mimi nitaenda kuishi wapi? Mzigo ndo kama huu. Umri bado mdogo. Mimi nani atanipokea?
Wewe naomba usinijazie watu na heshima zangu hapa mtaani, umenielewa? Nilishakwambia mdogo wangu toka hujaliingia kwenye hili. Umeshaingia kwenye hili, rudi uko huko kapambane nalo.
Dada, lakini mimi mdogo wako.
Ndio.
Kukosea kawaida.
Ndio, si ulikuwa unaitaka wewe? Si nilikwambia ndoa sio picha ya Kihindi? Eh? Si nilikwambia? Aya, hebu nenda kaendeleze hilo picha mpaka ulimalize, koma nalo. Nenda, koma nalo. Sitaki kelele hapo, utanijazia watu.
Dada.
Mimi mjumbe utanijazia watu.
Sio sukuma, toka nje. Nimekwambia hivi, toka nje.
Ndugu yangu, nagonga kwa ugomvi na wewe. Karibu. Mimi nakula.
Sitaki kuingia ndani kwako, sogea hapa.
Eh?
Sogea hapa.
Mimi nakula sasa.
Kula na wito wangu mimi upi bora?
Wewe nawe, wewe mbona kwani umekuwa moto hivi leo? Eh. Shoga yangu sijakuzoea hivyo, lakini ujue kuna usalama. Kama marejesho tuambiane, maana wote tunadaiwa.
Heri linge kwa marejesho.
Lipi tena jingine?
Hivi kweli wewe kumfanyia mdogo wako vile? Afu unajiita mjumbe. Hivi kweli una akili?
Sasa kwa hiyo ndo nimekufanya uje wangu wangu. Umechachamaa kama nani kabichi la nani la mnadani.
Hata kama sio vizuri ulivyofanya. Unamfukuza mdogo wako kabisa. Baba mmoja, mama mmoja. Mmenyonya ziwa hili moja. Unamfukuza mdogo wako nyumbani kwako, anakuja nyumbani kwangu analia. Eh? Unajua nimekufikiria mara mbili mbili sipatii picha.
Hebu sikiliza kwanza, tuachane na ujumbe wangu mimi. Amekwambia tu kwamba dada kanifukuza, hajakwambia na mengine. Yaani kakwambia tu kwamba dada kanifukuza. Ndio ninalokuambia. Na wewe basi ukaja wangu wangu hapa. Dada kanifukuza. Hivi kuna mtu anaweza kafukuzwa bila sababu?
Lazima nije wangu wangu, maanake kaja kule analia. Shoot kuzimia. Eh?
Ndio
Alafu kabisa tu unakaa unakula, unajirelax tu unakula.
Nakula ndugu yangu, tena nakula kande. Sikia nikwambie. Tena nisikilize kwa umakini. Maadamu maji ushavulia nguo, sasa mimi ndio nataka uyoge mazima.
Mi pale na chumba hiki kimoja. Nakaa mimi na mume wangu. Kwa hiyo nenda utoke hapa ukamchukue mdogo wako mje muishi wote.
Hapo ndo nataka Cha mashetani ya kikwetu na hata sijui ni wapi aliko. Mimi hapa kwangu nimemtimua, lakini wewe Msamaria mema umemchukua, ndo ukakae naye dada, ndo maji ushavulia nguo yaoge. Aliyataka mwenye, nilimwambia mimi wewe ndoa bado, mimi naijua naiweza, wengine wameweza, nitashindwaje? Na kwamba kila nikikaa menuna, nikiamkia kwa menuna. Siku alitoroka mimi hapa kwangu hakuniambia, akaenda kwa huyo mwanaume wake.